Ili kukuza jamii bora yenye malengo mazuri, wazazi na walezi wameshauriwa kujenga mahusiano mema baina yao na watoto kama chachu ya kubaini matatizo au changamoto wanazokumbana nazo. Hayo yamesemwa Disemba 5 na mkurugenzi wa asasi isiyokuwa ya serikali ya Community and Social Economic Lydia Josephat wakati wa kukabidhi vyeti kwa wahitimu wa darasa la awali katika shule yake ya Baby Care inayojulikana kama Samala jijini Mwanza.
Kwenye swala la elimu tumeanza na watoto. Project yetu imeanza na watoto wadogo kwenye kituo chetu kinaitwa Samara Day Care and Reading Center. Tunaweka misingi ya watoto wadogo, yani vizazi, kwa kuwapa elimu, kujifunza kuandika, kusoma na elimu pia ya kimungu na michezo mbalimbali. Ndio vitu tunavyohusika kwenye elimu. Na kwa sababu ya Community Social Economic Development inajihusisha sana na kusaidia jamii, gharama ya watoto hawa kukaa hapa wanatumia shilingi 20,000.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa asasi isiyokuwa ya serikali ya Star Foundation Stella Muta amempongeza Lydia kwa jitihada zake anazozifanya katika kuisaidia jamii, hususan sekta ya elimu kwa kuipa kipaumbele.
Na tunavyojua sasa hivi maisha yana kasi sana, na kwa watoto wachanga hasa wanawake tunagundua kabisa ni tunapata shida, wadada wa kazi wanasumbua, mazingira ya kuacha watoto ni shida. Lakini kwa kuwa mliweza kupata maamuzi ya kuleta watoto hapa, na ambapo ni sehemu wanapata mafunzo, wanahudumiwa vizuri, wanajifunza vitu ambavyo hata wazazi hatufanyi. Na sasa hivi tuna shida sana wazazi. Mimi pia ni mzazi, naomba tu niongee na sisi wazazi. Tuna shida kwamba kwa sababu maisha yana spidi sana na tuna kazi nyingi, tunasahau wajibu wetu mkubwa katika kuwalea watoto. Jamani, mimi huwa namwambia siku zote, huwa namwambia Lydia kwamba Lydia huwa namuita ni kama treasure. Yaani huwa namuita ni mtu ambaye ni bahati kupatikana katika mazingira yetu. Wale ambao mmekaa karibu na Lydia nadhani mnaweza mkajua.
Naye Serena Lucas, mkazi wa Msumbiji ambaye pia ana mjukuu kwenye shule hiyo inayomilikiwa na Lydia, anasema uwepo wa taasisi hiyo umekuwa wa manufaa makubwa.
Alafu napenda kushukuru mwalimu kwa sababu najitahidi sana unafundisha watoto na neno la Mungu. Mtoto anatoka hapa anajua Mungu. Tena ninarudi kwa wakina mama ambao wazazi watoto wenu wako hapa. Mtoto hapa alipo anapenda hakanywe, na anayemkanya ni yule mwalimu wake. Kwa hiyo unapoleta hapa mtoto, kumbuka kwamba umemleta kwenye malezi mazuri. Mtoto akija akikwambia mwalimu kalifanya hivi, mama usiwe na hasira.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.